Rasmi tunavyo vitu vingi, lakini tunachotaka kukushirikisha ni kwamba kumekuwepo na upungufu mkubwa wa miti ya asili kulingana na matumizi makubwa tulionayo, hasa ile miti tuliyoizoea kwa maana ya mninga, mvule na mkongo ambayo tulizoea kuitumia siku zote. Sasa TAFORI kama TAFORI tumefanya utafiti wa kubainisha aina ya miti mingine kwa maana ya miti mbadala yenye ubora sawasawa na mninga na mvule ambayo inaweza ikatumika katika matumizi yale yale. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekuja kuonyesha wananchi kwamba wasiendelee kung'ang'ania miti walioizoea zamani, badala yake tunayo miti mingine ambayo bado inapatikana kwa kiasi kikubwa katika misitu yetu ya pwani na misitu ya kusini mwa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Fanyeni na utafiti ili mkuze kwanza hata hii ambayo wananchi walizoea, tusiipoteze, si ndio? Kwa mfano mpingo, mpingo ipo bado. Nadhani tunahitaji utafiti wa namna ya kuikuza, tutengeneze kama ni mbegu, tutengeneze vitalu vyake, tuisambaze na kuipanda kwa wingi, ndio. Kwa hiyo pamoja na hii ambayo ni mbadala, ina ubora ule ule, lakini na hii nayo tusiisahau. Lakini eneo lingine mshirikiane pia na taasisi nyingine. Wenzetu wanakuja hapa wanafaidi na miti dawa mingi tu. Nadhani wakati fulani Profesa Dos Santos upo eh? Nilimwambia huyu kwamba ni vizuri, hebu muende kwa kuanzia kila wilaya mkawaulize watu katika utafiti wenu, miti ya dawa katika wilaya hii ni ipi, mkapate mbegu mkaipande, na mnatunza kabisa kwamba hii ni ya dawa fulani, tumepata Buhigwe, hii tumepata Thame, sio Same, na kadhalika na kadhalika. Na kwa hiyo kwa vizazi vijavyo itatuwezesha sana kuendeleza tiba za asili zinazotokana na mababu zetu wa kale. Sawa?
Sawa Mheshimiwa.
Utafiti ni jambo muhimu sana sana. Mimi nilidhani utaniambia labda, si ndio, funding labda. Ngoja kwanza, hiyo si nafasi sikupi. Lakini ni muhimu sana mdevelop wataalamu. Muhamasishe vijana wetu kupenda fani hii ya misitu na kuitafiti vizuri. Misitu ndio uhai wenyewe, wewe unafahamu vizuri. Sawa eh? Kwa hiyo niwatakie kazi njema. Nimefurahi kwa hili mnalofanya. Umesema yako mengi, nadhani siku moja nitawatembelea ili mnieleze tukiwa tumetulia.
Nashukuru sana Mheshimiwa na karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana katika banda la Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Lakini tuna mbegu za miti ya asili, miti ya mbao, miti ya dawa zilizokuwa zimehifadhiwa, zimefungashwa vizuri kabisa ili wananchi waweze kujipatia.
Huu ni mti, hili ni tunda ambalo linatokana na mti unaitwa mkingo. Haya matunda yake, mbegu zake ni hizi hapa hizi, zikishasagwa na kuchujwa zinatoa mafuta.
Trays tunatoka kwenye viriba, kwa hiyo tunaokoa mazingira. Na kitu kingine, kituo hichi
Hizo tray ni nini? Ni plastic.
ni plastiki ndio ambayo inaweza kukaa miaka 16 mpaka 19. Ndio. Na pia kituo hichi kinatoa elimu kwa
Ukiacha sehemu chache ambayo wana ile mingine kwa ajili ya karatasi, lakini uzoefu wangu mikaratusi mingi wamekwenda kupanda kwenye vyanzo vya maji, wametukaushia maji. Kwa lazima pawepo maelekezo aina hiyo ya mikaratusi inayofyonza maji wasiende kupanda kwenye vyanzo vya maji, sawa? Kama kweli ipo. Sasa nyie wataalamu, kwanza nataka mniambie, mikaratusi inafyonza maji ni aina zote au sio?
Mheshimiwa Rais, naweza kusema, lakini kwa kuwa tunaye mtafiti hapa, nikuomba kama utaruhusu Dr. Revocatus atusemee kidogo, maana tumeshirikiana kufanya utafiti wa hizi varieties, ziko nyingi, karibu 600 hizi.
Atuambie.
Dr. Revocatus, karibu sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama alivyosema aina za mikaratusi ziko zaidi ya 600 na hapa Tanzania tunazo takriban 50 na kitu, na si kweli zote zinanyonya maji kwa kiasi kikubwa sana.
Hiyo inatofautiana kati ya spishi moja kwenda spishi nyingine, na ndio maana utaenda hapa tulipo upande wa kambi wa Same, si kila mahali kuna maji, lakini unaweza kukuta mkaratusi unaota hata juu ya maji na juu ya mwamba na kuzunguka na kutafutia maji kidogo kidogo. Kwa hiyo sio yote inahitaji maji mengi katika ukuaji wake.
Sasa mimi ninachotaka ni hivi, nyinyi wataalamu ndio mtambue aina za mikaratusi ambayo inafyonza sana maji. Kwa sababu nikikupeleka kijijini kwangu, I'll prove my point. Wakati mimi nakuwa tulikuwa na mito mingi sana pale, lakini kilichotokea wamisionari walikwenda wakakaa mahali ambapo ndio kwenye ile catchment, wamepanda mikaratusi, ile mito imebakia almost imekauka. Unaona? Laiti kama ingekuwa ni mikaratusi aina hizo ambazo unasema hazifyonzi maji, then tungeendelea kuwa na nani? Na maji. Hili ni muhimu sana kwa sababu kuna tension hapa. Tunawaambia watu wetu wapande miti ya kibiashara, si ndio? Lakini tunasahau pia mahitaji mengine kwamba tunahitaji kupanda miti.